Na hii ni TACAIDSinfo. Asante kwa kuendelea kuchagua kutufuatilia ili kupata taarifa mbalimbali na elimu kwa ujumla. Bado tupo mkoani Morogoro tukiangazia yale yaliyojiri kwenye wiki ya maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani ambapo yalifunguliwa rasmi tarehe 24 Novemba 2023 na mkuu wa mkoa wa Morogoro Mheshimiwa Adam Malima katika uwanja wa shule ya sekondari Morogoro. Leo hii kamera yetu inamulika mbio za nyika ATF Marathon. Washiriki walijitokeza kwa wingi katika mbio hizo asubuhi na mapema. Mbio zikaanza wakikimbia katika viunga mbalimbali vya mkoa wa Morogoro. Baada ya kumaliza kukimbia mbio za nyika za kilomita 21, kilomita 10 na kilomita 5, Kaimu mkurugenzi mtendaji wa Tume ya Taifa Kudhibiti Ukimwi Dr. Jerome Kamwela anapata nafasi ya kumkaribisha mgeni rasmi kuja kuzungumza na washiriki wa ATF Marathon, yaani mbio za nyika.
Kikubwa tunawashukuru sana wana Morogoro na watu wote waliokuja. Sasa nadhani tusipoteze utamu, tumpe nafasi mgeni rasmi azungumze nasi. Karibu.
Mgeni rasmi alikuwa ni Mheshimiwa Dr. Wilson Mahera Charles, Naibu Katibu Mkuu Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI.
Namshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya katika kuhakikisha afya za Watanzania zinazidi kuwa bora, hususan uongozi wake thabiti katika mapambano dhidi ya VVU na UKIMWI. Nawapongeza waandaaji na washiriki wote kwa kufanikisha mbio hizi za AIDS Trust Fund Marathon 2023 hapa Morogoro. Hongereni sana. Mbio hizi zimekuwa ni sehemu ya hamasa si tu kwenye kuchangia udhamini wa kudhibiti UKIMWI Tanzania, bali hata kufanya maadhimisho ya siku ya UKIMWI duniani yawe hamasa kubwa. Ndugu washiriki, kama ulivyosikia, mfuko umefanya mambo mengi katika kusaidia jamii yetu, ikiwa ni pamoja na mambo yafuatayo. Moja, kugharamia ununuzi na usambazaji wa dawa za magonjwa nyemelezi kwa watu wanaoishi na VVU au WAVIU. Mbili, mfuko umesaidia kuimarisha utoaji wa huduma za kinga kwa vijana hasa wa vyuo vikuu vya elimu na vyuo vya kati pamoja na maeneo hatarishi. Mfuko umesaidia pia kuwezesha NGOs zinazotekeleza shughuli za VVU na UKIMWI na afua mbalimbali zinazohusiana na ugonjwa huo. Lakini mfuko huu wa AIDS Trust Fund umesaidia kuwezesha watu wanaoishi na VVU kutekeleza miradi ya kiuchumi. Ndugu washiriki, nipende kuwapongeza kwa kujitokeza kwa wingi kushiriki kwenye mbio hizi. Hii inatia moyo sana kwamba mnaguswa na mna nia ya kushiriki na serikali katika kuhakikisha malengo ya kutokomeza maambukizi ya virusi vya UKIMWI ifikapo mwaka 2030 yanafikiwa. Kama mnavyojua, maambukizi ya UKIMWI yamepungua kiasi kikubwa, lakini pia kuna magonjwa nyemelezi hasa kama non-communicable diseases. Kwa hiyo ni vizuri sana, kuna msemo unasema usijisahau, jali afya yako kwa kufanya mambo matatu. Kwanza, kushiriki kwenye mazoezi, lakini kuchagua chakula lishe nzuri, pamoja na kupunguza stress.